Karibu.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa mwaka jana nilikuwa nafanya kazi, kuna kampuni nilikuwa nafanya kazi. Sasa hiyo kampuni bahati mbaya nikawa nimefukuzwa na supervisor.
Ehe.
Nilipofukuzwa akatokea dada mmoja akaniambia usijali, kuna mahali mimi nasali. Nikamwambia kwani huko kutanisaidia nini? Nishangaika na makanisa lakini sioni chochote. Akaniambia wewe twende.
Sema nishahangaika sana, ila hapa nimefika. Hapa ni mwisho wa mahangaiko. Ehe.
Sasa akaniambia wewe twende. Nikamwambia kwanza hapa nadaiwa kodi, mchumba wangu mwenyewe mimi simuelewi, haeleweki.
Eh. Ay, ay.
Sasa mimi nitafanyaje?
Eh.
Wewe ili wewe twende, mimi na imani kesho utaingia kazini.
Ndio.
Nikamwambia hamna. Watu wakamwambia wewe, sema wewe rafiki yangu yule wajeje. Akaniambia wewe huyu akishafukuzaga supervisor arudishi mtu kazini. Huyo makani akaniambia wewe twende. Kaja. Tulivyoenda tulikuwa tunasali pale hapo kwa Nabii Flora, hapo tulikuwa tunasali. Sasa tulivyoingia ilikuwa siku ya Jumanne. Nimeingia kwanza nikachungulia, sasa mchungaji mwenyewe ndio yule, mpaka dogo dogo.
Sema kadogodogo. Sema kadogodogo.
Nikasema
Ila kamebeba makubwa makubwa.
pale hataki. Nikamwambia makani mimi siingii. Akasema wewe twende. Nikamwambia mimi siingii, twende. Akanivuta. Nimekaa kwenye kiti. Sasa kwa makosa nimeenda, sio wapi nimeenda, lakini sijafanikiwa. Leo hapa ndo nifanikiwe kweli.
Kwa kadogodogo.
Nimekaa. Baada ya hapo mchungaji akasimama. Alivyosimama, yeye anasimama, mimi simjui wala yeye hanijui, na ndio mara ya kwanza mimi kuingia kanisani kwake.
Aha.
Akaniita akasema wewe dada, wewe dada njoo. Namuona kuna dada hapa ameingia kanisani, anadaiwa kodi, sijui nini, akaanza kuongea mambo mengi. Hapo hapo mimi kaanguka.
Sema neno la Mungu ni sheria. Ukitaka Mungu, ukitaka nikuaibishe au niseme mambo yako, we ni dharau, nisimange rohoni. Yaani nitatoa unabii hata ambao kuwaza. Yaani Mungu wangu katika vitu hataki ni kunisimanga. Kwa nisema kadogodogo, biashara inaharibika. Nini kilitokea?
Basi aliponiita akasema ngoja tumwekee mkono, umetena hapa madhabahu, nikaombewa.
Aha.
Nilivyoombewa, wakati huo yuko ananiombea, nikaona picha inakuja ile picha ya supervisor, nikaonyeshwa nimesimama getini na nikaonyeshwa na mchungaji huko pembeni.
Wow.
Supervisor kaniangalia akaniambia ingia.
Wow.
Sasa nilipotoka tu pale, mimi fani yangu ni ya kusuka, ni msusi pia na pamba. Sasa nilipotoka pale simu ikaingia ghafla, rafiki yangu ananiambia Irene, kuna issue. Nikamwambia mimi nafanya kazi kwenye kampuni. Akasema kuna mfanyakazi anatafutwa Manzese wa saluni, kwa hiyo kama naweza njoo. Nikamwambia sawa. Ile nakata simu, ile simu ya mchumba wangu ikaingia. Ilipoingia akaniambia vipi?
Ah, mchumba naye anapiga simu. Sema fire! Ah, pokea huo upako kwa jina la Yesu. Yaani ukikata wanapiga, ukikata wanapiga. Imeanza ya Manzese, imekuja ya mchumba, inafuata ya supervisor. Hallelujah.
Akasema vipi? Nikamwambia safi, nishatoka mkoa. Nikamwambia mimi nishatoka.
Mchumba huyo hajui hata kama
Mchumba wangu tulikuwa tuwasiliani muda, tulikuwa tuwasiliani muda.
mlikuwa mwasiliana,
Lakini nikitaka hela alikuwa ananipa, lakini anatuma.
anatuma.
Lakini baada ya hapo akajikata ghafla kabisa.
Wow.
Yaani ilikata ghafla. Akayeyuka. Lakini sasa baadaye ndo akanipigia akaniambia vipi, una shida gani? Nikamwambia mimi na shida na kodi. Akasema mimi mbona hela ninayo?
Ah.
Nikamwambia wewe juzi si uliniambia hela hauna?
Wow, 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 wow.
Si uliniambia juzi hela hauna, hela umepata wapi? Akasema mimi kesho nataka nikupe kodi ya miezi 6.
Mpigie Yesu makofi. Ah, ninapenda hizi simu za namna hii. Ah, pokea simu ya namna hii kwa jina la Yesu Kristo. Ah, ah. Yaani kapiga kodi ya miezi 6, ukuta ulikuwa unalipa mwezi mmoja mmoja.
Nilikuwa nimeishiwa kodi kabisa, mwezi huu umeshapita, mwenyewe ananisumbua, nikaingia kazini majanga.
Akalipa. Twende haraka haraka.
Sasa nimefika nyumbani, makani akaniambia unaona mimi nikwambia pale kuna muujiza utapokea, wewe ulikuwa una sasa na kesho unaingia kazini. Nikamwambia ila kweli mchungaji ana nguvu. Nikatoka hapo, kesho yake nikafika mlangoni, nilipofika mlangoni watu wanakatisha tamaa, sema supervisor akishafukuza mtu amefukuza.
Kadogodogo.
Ile nafika tu yule supervisor nimekutana naye mlangoni, nasema leo sasa nirudi nyumbani hela yangu nishaharibu ya nauli. Wewe nini fanya haraka, mbona chelewa chelewa, usiingie kazini.
Supervisor huyo, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Alalalalala. Aliona mtumishi yuko pale, nitakusindikiza mpaka getini. Wakati wamejipanga kukuzuia, nitaingia na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema naingia na mtumishi wa Mungu.
Miujiza ikaingia. Sema na mimi napokea hii siku kwa jina la Yesu Kristo.
Nikamwambia mimi niko tayari. Nikamwambia mbona ulikuwa hueleweki, nimekupata nini? Akasema hata mimi sijui kwa kweli. Nikasema haya, mimi niko tayari. Akasema kesho jiandae, omba ruhusa kazini, kesho jiandae twende kwa dada. Akanipeleka kwa ndugu zake kunitambulisha. Haijapita siku nikamfuata mchungaji nikamwambia mimi kuna mchumba anataka anipeleke kwao. Mchungaji akasema nenda, ila uje nikuombee. Mchungaji akaniombea, akasema naona vita mbele yako, lakini watashindana na wewe hawataweza.
Watashindana na wewe lakini hawatashinda kwa jina la Yesu Kristo. Narudia, kuna mtu hajanielewa. Watashindana na wewe lakini hawatashinda kwa jina la Yesu.
Nikajiandaa, nilipojiandaa nikapigia kati sasa ndugu zangu, nikamwambia mimi naenda kupelekwa ukweni. Marafiki zangu walishangaa, walishtuka. Wakasema yaani siku ya kwanza tu mambo yote hayo. Ah, si hatuamini wewe ni mchawi wewe.
Uchawi.
Sio mchawi. Katoka hapo nikajiandaa, nilipojiandaa tukatia tiketi tukaenda nyumbani kwao.
Mkaenda mpaka nyumbani.
Mpaka Bukoba.
Baada ya kurudi.
Baada ya kurudi nikamwambia baba kuna shida hili na hii. Baba akasema hamna shida. Nitakuombea na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mchungaji akaenda kuniombea, akaendelea kuzoea habari za katikati. Baada ya hapo wazazi wake wakapiga simu wakasema si binti tumemuelewa, tunataka tuwatoe mahari.
Sema tumemuelewa. Watu wakakuelewe kwa jina la Yesu. Sema ninaomba kueleweka kwa jina la Yesu. Ninaomba kueleweka kwa jina la Yesu. Sikiliza, maana ya kueleweka ni kupokea kibali. To receive a favor. Wakamuelewa. Kuna watu wanaeleweka mchana wa leo. Kuna watu wanaeleweka mchana wa leo.
Amen.
Kuna watu wanaeleweka mchana wa leo.
Amen.
Sema mimi nakuwa wa kwanza kueleweka leo.
Amen. Basi akasema kwa sababu tumeona alivyokuwepo nyumbani alikuwa anasaidia saidia maombi.
Tumalizie, nini kimetokea?
Tunaona kama ni mtu kama mchungaji hapo ni baba mkwe anaongea.
Aha.
Kwa hiyo anajua la kusikia. Sema yaani kama tumekuelewa. Umeona?
Aro, mmenielewa?
Sasa
Haleluya.
Basi kutoka hapo tunataka tukamtolee mahari. Yaani hata miezi 6 haijapita mambo akaenda hivi. Nikapiga simu nyumbani nikamwambia mimi nakuja kutolewa mahari. Nyumbani wakasema hamna.
Wow.
Wewe kabisa uje utolee mahari.
Iringa hiyo.
Hamna. Kigoma.
Kigoma.
Akakataa, akasema
Kutokea Bukoba mpaka Kigoma mambo yameiva, sema fire. Kuna watu wako serious. Kigoma mpaka Bukoba, Bukoba mpaka Kigoma. Aro, tumemuelewa.
basi ndo akatokea mke wa mjomba wangu akamwambia dada yangu, dada yangu akamwambia mke wa mjomba wangu akamwambia tunapokea wageni kutoka Bukoba kuja kutolea Irene mahari. Akasema pale hampati kitu. Nishamaliza kila kitu. Mimi nimefunga nikafunga.
Nani huyo anasema hivi?
Mke wangu anamwambia dada yangu.
Ah, mashangazi hao. Sema kila shangazi aliyenifunga leo kwa upako huu hatanizuia, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Amen.
Basi nikamfuata mchungaji, dada hivyo niambia hizo taarifa, nikamfuata mchungaji.
Ukanipata tena mimi. Naona unajua kunionea.
Nilikufuata. Nilikufuata nikamwambia mchungaji kuna hili na hili. Mchungaji akasema ngoja nivunje roho ya mashangazi. Akaniambia ile siku ulikuwa kanisani. Alivyoniombea nikaondoka. Nilipoondoka tukawaambia jamani jiandaeni tunakuja. Kama siara tu wenyewe hajaandaa chochote.
Kama masiara tu.
Nafika stage nawapigia jamani niko hapa kuna wageni. Yule shangazi alitapatapa. Unajua alitapatapa mpaka
Oh. Wangapi wana mashangazi huyu? Nisikilize, kuna mashangazi na maanti. Kama wewe shangazi yako unamuitaga anti, usinyoshe mkono. Kama unamuitaga shangazi yako shangazi, nyosha mkono juu. Shangazi yoyote lazima awe na gubu. Shangazi sijui ana shida gani. Shangazi. Shangazi leo akatapetape kwa jina la Yesu. Pokea, pokea anti, pokea anti. Pokea anti. Pokea maanti. Naona mpenda shangazi yako eh?
basi
Baada ya kutapatapa.
baada ya kutapatapa mjomba akawa anamwambia fanya maandalizi basi kuna wageni. Mimi sielewi hapa, mimi sielewi, anahangaika hangaika tu. Yaani kama vile tukanyeshewa mvua. Ile naingia tukaniita hebu njoo. Kaenda pembeni. Kabisa umekuja kutolewa mahari kabisa. Nikamwambia nimekuja kutolewa mahari. Kabisa Aisee huko unakosali
Uhami?
Sihami, yes, yani sihami.
We. Mwambie mwenzio sihami. Sema sihami ngo.
Kwa hiyo sherehe ikafanyika, nilifanyia sherehe kubwa ambayo yani Yani ukubwa ukaliwa, ilikuwa ni sherehe ya maajabu.
Ubwabwa ukaliwa. Kwa hiyo umeshatolewa mahari.
Mahari tayari, kila kitu, namshukuru Mungu kwa kweli.
Mpe Bwana utukufu. Wangapi wanakumbuka shida iliyokuwa kwa huyu dada? Ilikuwa tu nikisema roho za mashangazi, hiyo ngoma inapolipuka huko. Tumefunga, hawezi kuolewa. Hapana kabisa. Leo dada kapiga lemba lake. Wow, wow. Hebu sema wow. Wow, karabashi.
Kwa hiyo nakutia moyo ndugu yangu mahali hapa.
Watie moyo.
Usije ukahama madhabahu hii. Hata kama ukiona mambo yako yanachelewa, Mungu hawai wala hachelewi.
Wow.